Mgeni wetu ambaye tulikuwa tunatarajia aingie kwa show, naona ameingia. Kumbuka ni mhudumu wa afya ambaye yuko kule Marekani. Yeye ni mwathiriwa wa corona, alipata corona kwa bahati mbaya akiwa kazini na akapona, na ilikuwa tuanze na yeye mwendo wa saa 12, lakini inaonekana alichelewa chelewa kidogo. Ndio unaingia kwa show.
Bwana,
Habari gani?
namna gani rafiki yangu Gidi?
Niko salama sana, niko salama sana. Tumekungoja kuanzia saa 12 ama ni kuamka umeamka ukiwa umechelewa, kwa sababu ni saa ngapi hivi?
Nafikiri ni kuamka, nimeamka kuchelewa. Pole sana.
Kwa usijali, tunaelewa, na unajua umepona tu juzi, kwa hivyo bado uko kwa ile recovery period ya kupona vizuri.
Yeah. Bado niko recovery saizi.
Ah, pole sana, pole sana kwa hayo mambo yote ambayo umepitia, pole sana.
Yes. Asante sana.
Labda kwa faida ya wale ambao wanakutazama hapa Kenya na kote duniani, hebu waeleze tu kwanza wewe ni nani, unafanya kazi gani, kabla tuendelee.
Mi kwa majina naitwa Jeff Wanzari. Nafanya katika department ya ICU hospitali hapa United States. Naishi state inaitwa Tennessee. Nimekuwa nikifanya ICU kwa muda mrefu, more than 10 years. ICU ni department ambayo ina wagonjwa wala wako mahututi kabisa. So hiyo ndio historia yangu ya kazi.
Ah, okay. Na nakumbuka wiki kama 3-4 iliyopita ulishoot video fulani ambayo ilikuwa viral, hata hapa Kenya tuliisambaza sana. Ulikuwa umevaa hizo nguo za hizo protective gear na ulikuwa hospitali na ulikuwa unasema eti umepoteza wagonjwa kadhaa na ulikuwa na huzuni sana kwa sababu umepoteza wagonjwa wako katika ICU, na ulikuwa unaambia Wakenya na Waafrika tafadhali to take precaution kuhusiana na ugonjwa wa corona. Hebu tueleze tu nini ilikufanya ukaamua kushoot hiyo video, baadaye ukagonjeka wewe mwenyewe.
Yeah, so hiyo time about 3 weeks ago, tulianza kupata wagonjwa wengi sana walikuwa admitted katika department ya ICU. Alafu saa mimi nilikuwa na take care of hao wagonjwa nikivaa zile mask, nilikuwa navaa kofia ili nijiprotect nisipate ugonjwa. And then sasa wagonjwa walikuwa katika hali mahututi sana, na nakumbuka kuna mgonjwa wangu mmoja alikuwa mgonjwa sana kabisa, ambapo tulijaribu kufanya kitu inaitwa CPR, ile kujaribu alikuwa anakufa, unaona. So tukafanya hiyo emergency procedure, tukajaribu kumresuscitate but hatuku manage. Aliaga dunia kwa bahati mbaya hiyo, alikuwa mgonjwa sana na corona.
Wow.
So vile niliona hivyo nikasema, hii ugonjwa is real, so wacha ni shoot video at least niambie my people in Kenya about the way this ugonjwa is very bad. So after huyo mgonjwa kufa, sasa mimi nikaenda kwa break room kidogo kupumzika, nikashoot hiyo video. Nilikuwa na shoot kwa lugha ya Kijaluo. Sasa nikashoot, nikaweka online, nikasikia ili spread kabisa nyumbani. But my main aim,
Kuna hata wengine walifanya translation wakazituma kwa WhatsApp groups.
yeah, so my main aim ilikuwa nataka watu wangu wa nyumbani wajue kwamba hii ugonjwa is real na sio tu homa ya kawaida. I mean, COVID ni more than just homa. Yeah. So hiyo ndio ilifanya nikashoot hiyo video nikaweka kwenye mtandao.
Alafu baadaye ukapotea online, watu wakashangaa huyu Jeff ameenda wapi? Ulikuwa very active online, Facebook pale. Alafu baada ya wiki kama 4, 3, 4 hivi ukarejea tena na ukaandika ujumbe vile ulipitia, uliambukizwa corona, vile umekaa ICU na vile umepona.
Yes. Yes.
Watu wakashangaa, wakashtuka, what? Huyu jamaa ambaye alikuwa anatuonya kuhusu corona, yeye mwenyewe ameambukizwa corona. Hebu tuambie ilikuwaje?
Yeah.
Tueleze kidogo.
Yeah. Yeah, so after about baada ya wiki moja after kushoot hiyo video nikaanza kuwa mgonjwa mimi. Ilianza tu na kafiva kidogo, nikasema hii fever si kitu ya kawaida. Nikaenda nikapimwa COVID, hiyo corona hiyo. Yeah. So nikapata niko positive. Nilishtuka sana, nikasema ai jamani, ugonjwa umetoka wapi? Yeah.
So ilianza tu na kama homa ya kawaida ile unakohoa, una sneeze. Nikasema wacha nikae nyumbani ni isolate, ni quarantine. Na hiyo time vile nilienda kupima, nilijipima na wife pia, wife alikuwa negative. Yeah. Yeah, so sasa nikakaa nyumbani about one week, homa tu ya kawaida, nasikia fever, kichwa nauma kidogo. Nikasema wacha nitulize tu itapotea. Sasa wiki ya pili nikashinda kupumua bana.
Ah, wa, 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 wa.
Aya, ya, ya, ya. Sasa hiyo siku nimeamka sipumui na hema, yani ni kama mtu amekimbia marathon, as in hewa haingii kwenye chest, kwenye kifua. Sasa ndio wife pia akashtuka, saa akapiga ile 911, ile namba ya kupigia nini ya ambulance.
Ambulance, eh.
Yeah, sasa ambulance ikaja nyumbani baada ya dakika 10 hivi wakaja nyumbani wakanichukua kwa stretcher ambulance, nikakimbizwa hospitali, wakaniingiza ICU direct, manake vile walikuwa napima hewa yangu oxygen kwa damu ilikuwa chini sana. Sasa wakaniwekea ile oxygen kwa uso, ile emergency yote kabisa. Nikakaa ICU siku 7.
Wa 7 days in ICU.
7 days. And then pia nikafanywa hiyo ma chest x-ray, wakapata niko na pneumonia pia.
Ai, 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 ai.
Sasa nilipewa ile dawa inaitwa hydroxychloroquine na natarajia umesikia hiyo dawa hiyo. Nikapewa hizo madawa na ma antibiotics, hiyo drip. Nikawekewa hiyo oxygen. Nilikuwa naogopa sana manake kuna mgonjwa jirani yangu pia alikufa. And then kuna kijana fulani tunafanya naye kazi, tuliugua at the same time, yeye aliaga dunia bana.
Ai, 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 ai.
Yeah. Sasa nimekaa ICU kwa isolation room, wale madaktari wakija na manurses wamefunga uso hata siwaoni. Nikawekewa oxygen hivyo hivyo tu. Sasa baada ya kitu siku 5 hivi sasa wakaanza kupunguza ile oxygen, wakanipatia nafasi nipumue kivyangu. Ndio nikatoka kitandani kwa mara ya kwanza, nikatembea kwa room kidogo, at least nisikie vile hewa inaingia kwenye kifua, nikaona napata nafuu. And then haya, after siku 7 hivi wakasema, saizi naona uko sawa, naweza rudi nyumbani upumzike. Sasa ilikuwa hivyo tu.
Na unajua unapoizungumzia na unazungumzia vile inakaa ni kama kitu rahisi, lakini you can imagine umepoteza rafiki yako ambayo mlikuwa mnafanya kazi naye, na pia umepoteza jirani wako pale. Wakati uligundua kwamba una corona ama kuna virusi vya corona ama COVID-19, ni nini ilikuwa kwa mawazo yako wakati huo ukienda labda hospitali na mambo kama hayo?
Kitu cha kwanza ile unafikiria ni kifo. Unaona?
Unasema mimi nimeenda.
Unasema mimi nimeenda. Maana yake una ugonjwa ile haina tiba. Zile tiba unapewa ni zile za trial tu, zile za kujaribu tu. Unaona? Yeah, so mimi nilishtuka sana, nikasema jamani sasa hii nakufa. Unaona? Hata wazazi wangu nyumbani walishtuka kabisa, nasikia marafiki walikuwa wananiombea. Saa hata ile matibabu nilipewa ni ile matibabu ya trial. Unajua hii ugonjwa haina dawa. Unaona?
Haina tiba kweli.
Yeah, haina tiba. So wanakutibu ile symptom uko nayo unatibiwa. Sasa mimi nilikuwa na fever ilikuwa nafika kama 40, 41. Nilikuwa natapika, kuhara, ayaya, upumui. And then ile test ya chakula inapotea. Unaona? Huwezi test chakula, huwezi smell anything. Yeah, so sasa hizo signs ndio wanatibu. Wakiona vile una progress, alafu wanakupatia ile oxygen. Ile kitu muhimu sana ni hiyo oxygen. Hiyo ndio inaua watu. Unaona? Yeah, sasa ukipewa oxygen, sasa wanaona vile mwili wako inachukua hiyo oxygen. Vile rangi ya ngozi inabadilika. Maanake kama oxygen iko chini, hata rangi ya ngozi inabadilika. Yeah, sasa ni ile wanatibu tu zile ma signs and symptoms. Yeah.
Pole sana. Alafu unasema kwamba unahisi kwamba uliambukizwa pale kazini kwa sababu unafanya ICU center pale.
Lakini ulikuwa umevaa protective gear kwa mikono kila mahali.
Yeah.
Huende ikawa uliambukizwa kivipi? Kwa sababu tukiangalia vile huwa mnavaa pale, mnafunika kila mahali, lakini bado mnaambukizwa na hivi virusi. Nyinyi kama wafanyikazi ambao wanafanya kazi pale kwa ICU na hospitali.
Yeah. Well, kitu nadhani ni kwamba mmoja wa wagonjwa wakija hospitali wakiwa na zile signs za symptoms, mara ya kwanza hujui kama ako na corona ama hana. Unaona? So katika ile harakati ya kupima mgonjwa, kumfanyia interview, unaambukizwa, and then akishafanyiwa ile test ya corona ndio unapata, oh, kumbe mgonjwa yuko positive. Unaona? Alafu nampeleka isolation. Sasa inapata kama ushakuwa exposed. Unaona? Alafu pia pale kwenye isolation, zile room zetu hospitali ni private room zote. So tunaketi nje ya room. Lakini wakati ambapo tunafungua mlango ya room, tunaifunga, tunafungua, tukiingia in and out, ile hewa ya kule ndani pia inatoka nje. Unaona? Sasa napata kwamba hata ile hewa iko kwenye ile desk mahali ambapo tunakaa ni chafu, ishapata ile virusi. Unaona? Sasa ile wakati nilikuwa nafanya kazi, tulikuwa tunavaa zile protective gear tukiingia kwa room ya mgonjwa, lakini tukitoka nje tunazitoa, tukikaa pale kwa desk tunazitoa. Unaona? So saizi tulibadilisha policy, sasa hata kwa desk nje lazima uvae hiyo nini, hiyo mask na hiyo kofia.
Okay. Kwa hivyo inamaanisha kwamba huu ugonjwa pia unasambazwa kupitia hewa ama airborne transmission. You can confirm that kwa sababu kumekuwa na debate about it.
Yes.
Hata WHO hawana msimamo thabiti kama inasambazwa kupitia hewa ama labda ni kupitia zile chembe chembe ambazo unaguza na mambo kama hayo. Kwa hivyo you can confirm kwamba nyinyi mmethibitisha kwamba corona ama COVID-19 inaweza sambazwa airborne.
Inasambaza kwenye hewa. Kuna two ways inasambaza. Kuna ile inaitwa droplet. Droplet ile mtu akikohoa karibu na wewe, alafu yale chembi chembi ile nini inakuendea. Alafu pia kuna there's a way hiyo virusi pia inakaa kwenye hewa kwa muda fulani. Unaona? Yeah, sasa hata ukiingia kwa room ya mgonjwa mwenye ako na hiyo ugonjwa, ako na hiyo corona, akisha kohoa hiyo room yake, hiyo hewa ni chafu. Unaona? Yeah. So hata ukifungua mlango alafu hiyo hewa itoke nje, uipumue, unapata ugonjwa. Yeah. That's why ile kufanya ile social distance ni muhimu sana. Tukue mbali na each other. Yeah, alafu tuvae ile mask at least it will protect. Yeah.
Actually hilo ndio nilikuwa nataka kuuliza, na labda ni ushauri gani ungependa kupatia, kwa sababu unajua wewe pale Marekani najua kwamba kuna vifaa vya kutosha, hata ingawa idadi ya wale ambao wameambukizwa imepanda sana, wale ambao wanapoteza maisha yao pia ni idadi ni juu, lakini nikuuliza tu ni ujumbe gani ungependa kupatia Wakenya ambao pia sasa hivi ndio wanajua kwamba ugonjwa uko, lakini hawajaifikiria, hawajaitilia kiundani kama vile inatakikana pale. Wanasema hiyo ugonjwa ipo, lakini bado sioni kama itatuadhiri kama vile imeathiri watu wengine pale. Wewe ni survivor, ungependa kutupatia ushauri gani ama ujumbe gani pale?
Mimi ningependa kuambia Wakenya wenzangu kwamba hii ugonjwa is real kabisa. Ya sio homa ya kawaida. Hii ugonjwa ni imeshinda malaria, imeshinda homa, imeshinda ugonjwa zote hizo. Yeah. And then unaipata kwa kupumua yale virusi, ama ukishika virusi alafu shika nao uso ama macho, unapata hiyo ugonjwa. So ni kitu very real. Yeah, si ugonjwa ya mchezo. Yeah, ambapo serikali wakisema tuvae mask na tufanye social distance, ni muhimu sana tufanye namna hiyo. Hata mimi mwenyewe sikudhani ningepata hii ugonjwa. Yeah, nilidhani ni ugonjwa tu ya watu wengine, but vile nilipata, familia ilishtuka sana, wakasema hey, kumbe ugonjwa is real. Yeah. So ningependa kuambia tu Wakenya wenzangu kwamba ugonjwa is real. Yeah. Tutilie maanani yale ambayo serikali inatuambia na tukue serious about hii social distance na kujiprotect.
Na hii ugonjwa inaua, yeah, si ati ni kitu mchezo tu. Actually it kills. Yeah, tuchukue serious sana hii ugonjwa, tusidhani ni mchezo. Yeah, nimesikia watu wengine wanasema ati ni homa ya kawaida.
Haya.
Hapana. Si homa ya kawaida.
Actually, swali lingine pia ni mambo ya matibabu. Hapa Afrika tunasikia kwamba kuna kule Madagascar ni kama eti wamepata dawa ya mitishamba ambayo wamekoroga koroga pale, wanasema kwamba inatibu huu ugonjwa pale. Je, unafikiri kwamba kuna uwezekano sisi wa Afrika kupata dawa ya korona kutokana na mitishamba? Kwa sababu babu zetu zamani kuna vile walikuwa wanapitia hizo homa pia, na kuna vile walikuwa wanatumia mitishamba wanakoroga koroga, alafu labda wanachemsha na ile moshi, unaambiwa ujifunike ile moshi na baadaye wanapona. Huende ikawa there is a solution ya kupata dawa corona na mitishamba, Bwana Jeff, kama vile wana Madagascar wanasema wamepata pale.
Nadhani inawezekana, manake moja hata hizi madawa tunapatia wagonjwa hospitali, madawa ni vitu zimekuwa processed kutoka kwa plants, ya kwa miti tu, ni imekuwa process ikawekewa ikakuwa ni dawa ya kumeza, but imetoka tu kwa miti, unaona.
Kwa miti.
So inawezekana tunaweza pata tiba ya dawa kienyeji ya Kiafrika. It's very much possible, yeah. Manake pia mababu zetu wa kitambo walikuwa wanapata haya maugonjwa, walikuwa wanaugua na ugonjwa ya kupumua, na walikuwa wanapata tiba tu kwa ile madawa ya miti shamba. So sishuku dawa ya miti shamba inawezekana, ambapo kama kuna evidence kwamba inaweza tibu, I think it's very much possible.